Jana Yanga alichokifanya ni kutufokea.
Kuwapokea Simba.
Kwamba huku mnapokuja huku mtatukuta. Na mimi nilikuwa natamani watucheleweshe kutukutanisha na Yanga ili tusiwahi kutoka. Yaani Simba ichelewe kukutanishwa na Yanga ili Simba isiwahi kutoka. Simba tumemfunga Mwembe Makumbi goli la kanuni. Kanzu mpya, shehe yule yule. Steven Barker ni yule, ni kocha mpya. Wachezaji wale wale. Kwa Simba bado ni ile ile.
Mchome Mapovu, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah rabbil alamina wa salatu wa salamu ala sayidina Muhammad.
Uko vizuri kabisa.
Bana, niko poa, niko poa sana.
Mchome Mapovu bwana, tumewashuhudia Stars jana tuking'olewa kwenye mashindano ya AFCON kule Morocco na timu ya taifa ya Morocco. Lakini sasa hivi stories zimekuwa nyingi sana. Watu wanaanza kuzungumza kwa upande upande na ni vitu ambavyo vilikuwa vinapigiwa kelele. Wengine wanakuambia ule ukuta ni wa kwetu. Wengine wanakuambia wa kwetu ule mchezo uliopita ndo goli likapatikana. Hizi zimekaa vipi Mchome?
Kwanza tuzungumzie swala la timu ya taifa. Timu ya taifa bana, tumefungwa. Na tumefungwa na wachezaji wakubwa. Asisti kutoka PSG, goli kutoka Madrid. Na tulitamani kuionesha dunia kwamba Morocco sio lolote, sio chochote. Wametutoa kwa dhuluma, tuhitaji kuonesha dunia. Lakini pili, nikirudi kwenye swali lako la msingi, hawa watu wa vilabu wana haki ya kujivunia kwa sababu Ibrahim Diaz akifunga Madrid si wanaposti, wanampongeza mchezaji wao.
Kabisa.
Hata hawa wa Taifa Stars ni haki yao, kwa sababu timu ya taifa wachezaji hawatoki academy ya Tanzania, wanatoka kwenye vilabu, na kwenye klabu haitwi kila mtu, anaitwa aliyefanya vizuri klabuni. Mchezaji ili afanye vizuri klabuni, kuna maandalizi inabidi awe nayo, afanyiwe na klabu. Kwa hiyo ukiipongeza safu bora ya ulinzi ya timu ya taifa, ukiacha kuwapongeza Yanga na uongozi wao, unawakosea. Huu ni ukweli ambao uko dhahiri shahiri. Shanifahamu. Diarra, nakupa mfano, yuko Mali, akichukua tuzo Yanga wanampongeza kwa sababu Mali wamemwona akiwa
Young Africa.
wamemtoa Yanga Africans. Kwa hiyo tuache ushamba, ni kitu cha kawaida, cha kawaida sana kujivunia wachezaji wetu, ni jambo zuri.
Kwa ni kitu cha kawaida tu.
Yeah.
Tumeona mapinduzi bwana, pia huko timu zetu zikienda kutuwakilisha vyema kabisa. Simba tumeshuhudia mchezo wao juzi, lakini Young Africans nao jana tumeshuhudia mchezo wao na KVZ. Kwa namna timu ambavyo umeziangalia, Steve Barker kwa mara ya kwanza ameonekana kwenye kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi. Unaizungumziaje Simba na ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Mwembe Makumbi?
Yaani cha kwanza kuna wahenga wanasema kanzu mpya shehe yule yule. Steven Barker ni yule, ni kocha mpya, wachezaji wale wale. Kwa Simba bado ni ile ile. Steven Barker hakufundishi mchezaji ukafunge, anakupa mbinu ya kwenda kufunga. Umeelewa? Steven Barker haingizi yeye mpira golini, talenti yako ndio inakusaidia. Ukiangalia Simba bado kila mtu anacheza kivyake, ile pattern pale uione, ile combination uione. Simba tumemfunga Mwembe Makumbi goli la kanuni.
Tuona maana gani?
Yaani lile goli kama hujui kanuni za offside huwezi kulizungumza. Lile goli tulimfunga JKT, goli la kanuni. Tafsiri yake nini? Bado safu ya ushambuliaji haiko strong. Na yule beki wa Mwembe Makumbi, kama wangekuwa wale mabeki wanaojua kutengeneza offside, ile ilikuwa clear offside. Sema Bajabiri alivyodash kipindi Maema ana receive mpira alikuwa offside, akarudi ndani. Kama ule beki naye angerudi ilikuwa offside. Sema ule beki alisimama. Lakini tumpongeze, ni akili kubwa ya mpira. Ni akili kubwa ya mpira. Ila kwa vibendera wa Bongo ile offside.
Bendera la Bongo ile.
Na wajua mimi wale? Offside. Lakini kwa sababu wale vibendera wa Zanzibar wamemachua kidogo, wanaenda msikitini ndo wanakuja pale, wamefunika tuta.
Lakini tumeshuhudia pia na Young Africans.
Goli.
Pengine ulivyoitazama Young Africans ukilinganisha na Simba, unaona kwenye mashindano ya Mapinduzi kuna uwiano kweli?
Unaona hilo swali lako, niseme ukweli au niongee kiushabiki?
Sema ukweli.
Yanga mashindano yameanza jana bwana. Mashindano ya Mapinduzi yameanza jana. Yaani jana ndo ilikuwa mechi. Awali zilikuwa mechi za utangulizi. Jana Yanga alichokifanya ni kutufokea.
Kuwapokea Simba.
Kwamba huku mnapokuja huku mtatukuta. Na mimi nilikuwa natamani watucheleweshe kutukutanisha na Yanga ili tusiwahi kutoka. Yaani Simba ichelewe kukutanishwa na Yanga ili Simba isiwahi kutoka.
Kwa nini na nini umeona Mchome?
Angalia mchezo tuliocheza Simba dhidi ya Mwembe Makumbi. Angalia mchezo aliocheza Yanga dhidi ya KVZ. Angalia nafasi kwenye msimamo ya Mwembe Makumbi, angalia nafasi kwenye msimamo ya KVZ, utaelewa. KVZ amekula chuma tatu nungi. Chuma kwenye msimamo yeye nafasi ya pili. Ina maana hadi shirikisho amecheza CAF shirikisho si CAF Champions League kacheza yule. Unakuja huyu Mwembe Makumbi nafasi ya 4. Tumemfunga goli moja. Bado ni ngumu kujikompea na Yanga. Angalia hilo goli moja basi wewe umetoa hata burudani. Unaangalia mpira umeshikilia moyo. Ukiangalia Yanga alivyocheza kamshona mtu goli tatu. Na burudani, vidali vya kutosha, pasi zimepigwa nyingi. Timu ina pattern, hamna goli ambalo Azam TV alirudia mara 4 kuadhirishia umma kwamba sio offside. Lile goli la Simba Azam TV alirudia mara 7. Engo hii anaonyesha engo hii. Yaani ili mradi watu waaminishwe sio offside.
Offside.
Lakini goli la Yanga inapigwa inaonyesha marudio mara moja, mechi inaendelea. Hamna goli lenye utata. Yaani kwa klabu ya Simba ilikofika na miundombinu na mifumo anavyoiendesha, mambo ya kizamani. Yaani klabu haipaswi kuwa na mambo ya trial. Unajaribu nini? Unaweza kumtry mchezaji kwenye Mwembe Makumbi City akawaka. Kwenye ligi anakutana na Mwembe Makumbi City. Sisi tupo CAF Champions League, hebu tupeleke wachezaji wenye akili basi, wenye kujielewa. Weka hela, chukua kiguge, weka pale. Mbona Yanga hana trial? Chuma chuma. Maarufu chake pale hajaenda kufanywa trial. Kamara Damara yule hajaenda kufanywa trial. Wale na wachezaji wengine wametoka Yanga B wameenda pale. Shafahamu. Tuachane na mambo hayo ya trial trial. Unajaribu nini? Hauna uhakika na mchezaji, achana naye. Ukiona mchezaji anafanywa trial, ina maana hata wao viongozi hawaamini uwezo wake. Sasa wa nini hao? Mambo ya kizamani hayo. Tushatoka, hii dunia ishatoka huko. Mchezaji mzuri ni mzuri tu, anajaribiwa nini? Ndio hivyo, amecheza vibaya sasa.
Amecheza vibaya.
Haya, mimi nimeona amecheza vibaya. Mimi Mchome kacheza vibaya mchezaji wa Mbeya City.
Kwa hiyo huenda ataishia kwenye trial.
Sijajua. Ndio pale kwenye trial, pale zikawa wachezaji kibao pale wako kwenye trial pale unavyoona. Sio hao wapya, hata wa zamani wapo kibao wako kwenye trial pale, utakuja kuniambia. Budo Mutale kwanza unafanyia majaribio ya nini? Yaani mwanangu tusije tukaongea bado na kesi. Iko hivi. Pale Yanga wachezaji wanaoachwa wameenda Mapinduzi. Musa Barakonte umemwona kule. Eni Boyeli umemwona kule. Momo Dumbe umemwona kule. Yaani mambo yako wazi. Unamwacha mapema mchezaji akatafute timu au unamtoa kwa mkopo. Kwa sababu pale ndo yale unamwacha mchezaji dirisha bado mwisho kufungwa. Unamkosea. Kama umhitaji na una uhakika hakufai, mwache mapema aondoke zake. So unaenda unamsumbua, kalienda, dakika ya mwishoni thank you. Ya nini? Unakuwa hauna uhakika na maamuzi yako. Waache wachezaji mapema, utoe mwanya mpana kuwatafuta wengine. Lakini unaweza kaenda kufanyia trial, Budo akawa anateleza hivi kama Messi, unafanyaje?
Arudi kikosi.
Kocha anasema namtaka huyu, unamrudisha kikosini sasa, mama we, barazi tu. Kwa hiyo wawe na maamuzi sahihi. Huu ni wakati wa maamuzi sahihi. Mechi ijayo tuko na Esperance de Tunis nyumbani kwake. Shanifahamu. Wale jamaa kutoka pale ni ngumu, tuwe serious.
Simba ndo tunaongoza mkia kundi. Yaani timu imeshika mkia, imetoka kufungwa, bado na wachezaji wa trial wa nini? Dirisha dogo ni la kuboresha pale ulipokosea, dirisha kubwa I don't know.
Mchome Mapovu, kuna taarifa ambazo zinamhusu Allan Okello. Macho walikuwa wametolea sana Simba kipindi cha dirisha kubwa kabla ya msimu kuanza, lakini Young Africans anatajwa kwa ukaribu zaidi na inasemekana bado tu muda na saa kutangazwa kwamba ni Young Africans. Kwa hizi taarifa za Okello na Simba kushindwa kuweka dau na Young Africans kupita juu kwa juu, kwako umeipokea vipi?
Kwanza Allan Okello ni mchezaji mzuri. Okello toka msimu mwaka jana alikuwa toka dirisha kubwa, sio msimu mwaka, toka dirisha kubwa alikuwa anahusishwa sana na kuja Simba. Sana kuja Simba. Baadaye kashindikana. Ni mchezaji mzuri mwenye gharama kubwa. Kwa hiyo ukimtaka lazima uwe na hela. Ukimtaka uwe na hela. Maneno mengi, stori nyingi zinawakera. Hela. Yaani mpira ushatoka sasa hivi kwenye maneno. Kama Yanga wakitia nia, basi dau la Okello litapanda. Kwa sababu ametakiwa na klabu kubwa yenye mafanikio, yenye uwezo wa kunyanyua makwapa. Kwa dau la Okello litapanda. Na dau likipanda, kama unavyojua Simba hatuna sio shida zetu kuachana naye. Tutatafuta wengine.
Tafuta wengine.
Si hatuna shida.
Wakina Baraka Mwangosi.
Wote. Allan Okello ni hela. Waweke hela wamchukue.
Lakini kuna taarifa nazo zinasikika huko Mchome kwamba wakina AI Mamadou Doumbia wanakataa kwenda kwa mkopo Singida. Wanasema kama vipi, vunja mkataba wangu.
Watavunja. Mbona Yanga hizo sio shida zao?
Semekana kwamba hela hazipo.
Yanga akikuvunjia leo mkataba atakulipa kidogo kidogo. Kwani Yanga anaogopaga kwenda nani mahakamani?
Kwa kwenda mahakamani kwa Yanga ni sawa.
Sio shida zao, hawawezi wakalea jipu liwatumbukie wabaki na usaa. Umeshindwa kuonesha walichonacho. Wakikutoa kwa mkopo Kigoma, watavunja mkataba, watamlipa maslahi yake, atayobaki atadai, atalipwa.
Kwenda FIFA huko kulalamika ndo wanamtia aibu engineer.
Sio kawaida wala kitu cha kawaida sana.
Wasikia viongozi wa Simba.
Kwenda kule vilabu vingi vinaenda.
Viongozi wa Simba lakini walisema
Vilabu vikubwa vinaenda kule. Kwani cha ajabu ke? Kwani ile kwa niaba ya vilabu vidogo tu? Kule kafu kule zipo vilabu vikubwa vinapelekwa kule, kitu cha kawaida.
kwa kwenda ni kawaida.
Kawaida sana. Yaani kama unaogopa kwenda kule, huwezi kufanya poa kwenye haya mashindano.
Viongozi wa Simba walisema wamalize kwanza ya kwao.
Watayamaliza Yanga.
Wenyewe wanapelekwa sana kule.
Wataenda sana. Kwa hiyo si kitu cha kawaida, ni ajabu kwenda kule. Cha kawaida sana. Wewe huwezi kuvumilia mchezaji. Unajua wachezaji walivyo kwenye ligi yao anza akafanya vizuri, kamleta kwako akafanya vibaya. Kwa hiyo unampa muda, bana nenda pale kwa mkopo. Akigoma unaachana naye.
Chome, kwa kumalizia tu, hivi unapoitazama Simba ya Mapinduzi na Yanga ya Mapinduzi zikikutana, huenda nini kitatokea?
Kama tukikutana mapema, Simba tutawahi kutoka mapema. Tukicheleweshwa kidogo, tutachelewa kutoka.
Kuhusu kujivunja?
Hamna, Simba ajivunje.
Simba ajivunje
Kwa sababu zile mechi ni mechi za maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo Simba hawezi kujivunja. Maandalizi ya CAF Champions League, Simba hawezi kujivunja. Tutapambana kadri ya uwezo wetu, tukitolewa tumetolewa kwa uwezo.
kwa uwezo wenu.
Kwa uwezo mdogo tumetolewa, tumeshinda kwa uwezo mkubwa. Yote yanawezekana.
Shukrani Mchome.
Pamoja.